So hi guys, saseni we, wacheni niwaambie. Unakumbuka the last video yenye nilipost like 2 days ago on Sunday? Niliwaambia nilikuwa nikimalizia video, niliwaambia nilikuwa nataka kwenda kuchukua package, best yangu alinipostia. So nikaenda kuchukua on a Saturday, nikakuta wamefunga na nilikuwa najua ndani kuna matoke. So I was scared that hizo matoke zimeiva ama hizo mandizi zimeharibika. Anyways, nimeenda leo na nikachukua hiyo package na tutafungua pamoja ili tuone beshte yangu amenitumia nini. Lakini before niendelee ama before tufungue, nataka kuwarudishia shukurani. I want to say thank you guys for always coming back to watch my videos. Thank you. Hata kama nilikuwa nimeenda break, you guys mme come through like crazy. Thank you so much kabisa kabisa. Na ninashukuru guy. Ona huku kunaonekana mamesi. Anyways, nilikuwa nakunja manguo. Anyways, wacha tujaribu kuunbox hiyo package beshte yangu amenitumia, tuone ni nini ametupostia. Alafu hii inakaa toothpick. Ni shindano ya plastic yenye mi hutumia kutengeneza hizi nywele zangu. Naingiza hapo kama shindano, alafu nashona hivi. Anyways, that's something for another day. So guys, as you can see, package ndio hiyo. Nishafungua already cause mimi ndio cameraman na mimi ndio ninafungua. So hizo mapepa zenye natoa zinaekangwa ndio package isirukaruke. As you can see, matoke zangu ziko fine, hazijaiva, ziko sawa kabisa. They are only four, but tuko wanne, so kila mtu kamoja kamoja. Alafu kuna avocado. We guys, haijaiva but we sema utamu, morio loading. We, avocado ya green kupata huku Germany ni maajabu. Most of the time tunakale keusi. Alafu unajua nini? Kuna Raha Premium kavagari, kavagara, kavagara. We. Alafu sema timing wadau, leo niko na wageni na tulikuwa tunapika sembe. Kwa hivyo leo tunakula kavagara.
Kavagara.
Nifanye nini?
Toya tukaruge.
Tukaruge.
Ntagikihithia. Mimi siwezi pikisha.
Ndĩrarĩkia na kũu igũrũ.
Eh, si utupike alafu uende. Huoni tumandizi?
Kwani unamwaga hii? Maji itachemka hata.
Maji ishachemka, si ndio hii?
Guys, ukaona venye niko excited, unaweza fikiri hata sijai kula ugali, but the funny thing ni hii ugali ya Kenya sijui kama naweza ivisha, inaitangwa kuivisha. Ndio maana sasa saa hii hapa nimedaisha Kevo akuje tusaidiane kusonga. Anyways, mi ni mlu ya fake juu sijui kupika ugali ya home. Unajua hii ya Germany within 5 minutes kana kuanga kameiva. Katakangi stress.
Hii ni nini?
Sukuma.
So hapa guys, as you can see, ukiona hapo juu ya jiko nishapika already, sukuma ishaiva na beef stew iko ready pia. So tulikuwa tumebakisha tu ugali na ni bahati hatukuwa tumepika hii yetu ya huku Germany. Juu ya huku Germany inakuanga unga ya mahindi na ya ngano pamoja zimemixiwa. Alafu kuna beshte yangu anakuja na auntie yake. Auntie yake anatoka Norway lakini beshte yangu anatoka huku tu side za Hamburg. So anakuja kutembea. So timing, hapa ndipo nilikuwa nasema timing. Watakuja kutembea alafu akule kavagara.
Whisk, whisk kama haitapata ihe.
Hii haiwezi pata.
Kuna unga haiwezi pata ihe.
Naitangwa kavagara. Anyways, wacha tuone mzee hapa venye atatusongea.
Hii hata mtu anaweza pika ile uji ya white, si ndio? Ndio.
Sile kitambaa.
Hii.
Dakika ngapi hapa?
Si 9.
Sasa 9 hapa ama ni, oh, ni hapa eh?
By the way guys, mtu wako home hapa anaweza shindwa hawa anapika ugali aje. Hii kitu history ya kuwhisk tulijua venye tulifika huku. Tulipata watu wa West wana whisk fufu.
So pia sisi tukaingia kwa system before, because before tupate unga ugali tulikuwa tumepatana na vitu zingine. So una whisk kidogo, sijui kama inaitangwa hivyo, unachapa ndio isipate ihe. Ihe ni hizi makrumel. Krumel ni nini? Hizi ma vitu ngumu ngumu zenye mtu hupata kwa ugali. Unaona? Sasa Kevo ame whisk, sasa hii imekuwa soft vizuri.
Inakaa white hadi inakaa ni kaa sio ukweli.
Sisi tumezoea ile ingine ya nini?
Ya gathirikoma.
Ile inakuwa ya ngano.
Hata ukiongeza unga uchape na mwiko haitapata hizo maihe. Sijui kwa nini Wakikuyu wao huziita maihe. Wakikuyu wenye original, hebu tuambieni mnazitanga ihe kwa nini? Yeah, by the way, mimi naona Kevo hapa ametupanga, amepika kasembe kadogo, but yeye anasema ni enough. But wacha niwaambie, the last time nilikula hii ugali ya home.
Tatosha watu wanne. Kwani kuna mahe?
Kwa nini?
Ama kwa nini unatoatoa hivyo?
Kwani ugali upikwaje? Eliana? You to watch out.
Liana, do you know Kenyan ugali? Go and see Kenyan ugali.
Pass mal auf.
That's Kenyan ugali.
When you start coming here, what will happen? Your sister will also come here.
Go and sit with your sister, baby.
I don't like it when you come here when I'm cooking.
Mama, I never.
You know that, man.
I just okay. Then I start here. I can still look from here.
No, you just go and stay with your sister, mama. She will start coming here. Go.
After kukula nilienda tu bed direct kwa sababu inakuanga kana kuanga, sijui hii yetu yenye tunakulanga huku ni upuzi. Hii ya home kanashikilianga tu mwili hivi. Wacha tu.
Nati mimi ni mluya mluya fake. Kama ingekuwa time ya summer, hizi maavo zingefika kazi zimeiva. Saa hii zimekauka kaukau. Kama ingekuwa time ya summer zingekuwa zimeiva. Alafu haha hai tuko na mandizi nne. Hii na tuwaru na kanyama. Matoke loading, na Raha Premium. Ugali ndio hii. Tuko sasa nini moja na kina Diana Bahati. Alafu tunaikula hapa na kanyama. Hii nilikuwa nimepika before. Hii ni beef stew. Na hapa kuna kathukuma. Plus kavo. Lakini kanakaa ni kata kakako sawa. Kanakaa ni kaka kamebit. Yes, sasa tugoje ka ugali kaive. Too bad avo hazijaiva.
By the way guys, unaona hapa venye Kevo amefurafura ni njaa. Most of the time si kula 5, saa hii ni 6, lazima tugojee wageni ndio tukule pamoja, na ugali lazima tungepika shortly before wageni wafike, ndio maana hapa amefurafura.
Ate wetagwo atia niĩ ngwetage. Nduzi majiko. Ndunoe kuriganira.
Was war das? Dreh diese Dinge mal und dann richtig stellen. Sonst mach ich aus, ja? Okay? Danke.
Guy wa guys, karibu nisahau, kakima kameshaiva, kaugali kameshaweza.
Mũtu wa ngima wĩna kĩrĩa tagwo atĩa?
Ile kitu tumeshindwa ni tumesahau ni kukula na mkono, kukunya.
Mũtu wa ngano
So hivi ndivyo inakaa kukiwa kwa sahani.
ũkoragwo ũtukanĩtio.
Mwah. Delicious. Delicious. Eh? Anyways, wachana na ugali. Sasa juzi ilikuwa Halloween na huyu ni Wambui.
Pelin, da weitergehen.
This is her first Halloween. Wachana na makeup because mama yake sio makeup artist, lakini ile excitement alikuwa nayo na ile mbio alikuwa nayo. Wenye hawajui Halloween ni nini, Halloween inakuanga every 31st of October kila mwaka. Watoi huenda house to house kama wamevaa nguo scary ama gruesome costumes, wakiitisha macandies.
Sasa sahi hapa ndivyo wanafanya. Nitawapatia tu a small clip venye walifanya. Wambui alikuwa amevaa ka pumpkin na Indiana was a hexe.
Hast du auch?
Hexe ni witch.
Drei Augen hier drin.
Mhm.
Yeah, na they were super super excited.
Ja, können wir nicht mal vor einer anderen Tür, nicht in einer der Reihe. Immer wieder besser. Ja, trotzdem können wir überall.
Man sieht dich auch.
Ich kann nicht drücken. Süßes oder Saures. Süßes oder Saures. Können wir uns das selber nehmen? Ja, klar. Jeder zwei Sachen. Darf ich Schokolade?
Hm?
By the way, me guys, nikiwa Kenya sikuwa najua anything like Halloween. Alafu venye hata nilikuja before nipate watu sikuanga interested.
Hast du Danke gesagt?
So nilikuja kujua hizi vitu venye nimepata watoto, and this is actually my second time kwenda hizi maraundi.
Aufpassen. Warte auf mich.
And Wambui's first time na she's doing so good. Wacha tu.
Mama, ich hab zu viele.
Mhm. Du musst schnell. Hier, hier, da. Hier.
Süßes oder Saures. Süßes oder Saures. Ich habe an Schokolade geklebt.
Mhm. Ist das schwer oder geht noch?
Leute,
Nein, nein, jeder hat eigene.
darf ich das tragen?
Rennen, Philipp.
Guck mal.
Langsam, langsam.
Süßes oder Saures?
Oh, ho, ho, ho. Wie viele seid ihr denn? Oh, da kommt ja noch jemand.
Gleich kommen
Was bist du denn für einer? Noch zwei? Na gut. Dann dürft ihr euch jede mal eins aus.
Weiter, weiter. Das ist ganz.
Das ist von Bauer, oder? Ich helfe dir, Feline.
Dann lauf. Los, Celine, lauf.
Geh mal schnell, Feline.
Mama, die Kinder.
Ja, los, los.
Die Kinder sind da, aber hast du keine Hände frei? Hm? Gib mal deine Hand, damit du Süßigkeit nehmen kannst.
Mama, hier.
Ja, hier, schnell, schnell.
Tschüss, da kommt der Nächste. Hey, du kleiner Kürbis. Tschüss, bitteschön.
Wadau, tumepiga hizi maskud zote ama hii mrau yote kwa hii blog yetu yote. Yeah, so sitaki kuwabore sana, but we it's fun for the kids na tumeokota maswiti mingi sana, but we mimi pangu niko kau na hata giza ijaingia. Hii story inafaa kuenda hadi giza ingie. Tumeanza hata mapema. Hapa saa hii ni mapema sana, but at least she's enjoying herself. Alafu sikubeba kitu ya kumbeba, so kama hatatembea ni kung'ang'ana.
Süße oder Saure?
Hm?
Süße. 2, 3, 4,
Nee.
5. Sie hat falsch geholt. Sie hat 5, 1, 3. Oh. Nein, das.
Hast du Danke gesagt?
Ja.
Oh mein Gott, ich nehme Lollipop zweimal Lollipop. Dürfen wir zweimal?
Genau. Mhm. Jedes zweimal, ne?
Danke.
So, jetzt weichst du.
Oh, ich habe Lollipop oder Kugel.
Gari imefunguliwa.
Ja.
Ja, danke, Papa.
Bitte schön. So, dann gehen wir weiter. Deine Tasche ist schon voll. Ne, das reicht schon.
Komm weiter.
Komm mal, krieg noch mehr. Alles cool. So, das reicht schon jetzt.
Mhm.
Pack es mal in die Tasche.
Ich habe Lollipop.
Ja. Okay.
Tschüss.
Papa.
Guys, ilianza tu kaa ni fun, kaa ni mchezo mchezo. Saa hii nimebeba kupisi yangu ndio hii. Saa hii nimebeba mzigo, nimebeba maswiti ndio hizi. Nimebeba pumpkin yangu. Hui. Venye nasikia kuchoka na makoti. Wacha tu. Alafu napitia njia zingine hata sijai pitia. Napitia chochoro zingine hata sijai pitia. We? Na hata hakuna mtu kwa barabara. Ui. Ui. Kunaga. Kunaga. Nimeambia Kevo anikujia, yeye anateta. Nilimwambia apike ugali alafu hakuna unga. Ui. Ui, kunoga. Kunoga, kunoga. We, hata mimi sijui nilikuwa nafikiria aje, but nilikuwa actually nafikiria tunatembea tu hapo kwa nini yetu, kwa street yetu. We, kumbe niko na wanini? Niko na Majen Alpha. Si wamenikimbisha hawa watoto. Guy. Ndirega kuona ũũ. Anyways, acheni niende nyumbani.